Fakamia tu. Lakini unajua napa kwenda mzee Kikala atakaporudi.
Usinitishe bwana Mwamini wewe.
Nakutisha na kwambia ukweli. Na mtoto wenu Vene anavyotaka kujifanya sterling wa movie.
Chizi lile. Ile mihela baada ya kwenda kumlia mamake kiwanja Vikindu, eh? Ataka kwa Mwina mpaka lini?
Unajuaje kama anataka kumchukua mamake wakakae naye?
Ajifunze kwa Chiku. Ndoa haina mwamana. Karudi hapa Chiku hata kibanda chumba na sebule hana.
Ndivyo alivyokuambia?
Nahitaji kuambiwa sasa. Yuko banda la uani kwa nakula ugali wa shikamoo. Kwa nini asikae eda huko huko? Kwa nini yuko hapa? Wewe Mwamini vipi?
Ndio mseme na mtoto wenu Vene sasa.
Kila mchuma janga hula nao kwao. Yeye analichuma janga atakula nao kwao. Mama yake pamoja na kakake Mwina wajiandae.
Mbona nasikia kama mtu anapiga yowe huko?
Ndio ndosha lao ile ngoi. Mama yake kalifungia.
Ka hii nayo kali.
Ngoja nikalifungulie kwanza.
Databu, umesikia hiyo? Hiyo kubwa kuliko.
Na nikalifungulie kwanza. Napiga mikelele tafikiri si kitu gani.
Halo, kuna mtu hapo? Halo.
Kaka, pole, umeita sana.
Ngoja nini uani kwanza aje mikaza. Nikaikazue.
Hii sampuli ya wapi sasa hii?
Wazanga huyo.
Kazi.
Mtukufu Jaji, naomba mahakama yako tukufu nipunguzie adhabu, kwani mimi nategemewa na baba yangu pamoja na babu yangu. Alafu sisi familia yetu ni maskini sana, na mimi ndo sehemu ya nguvu kazi hiyo. Kupitia kosa hili nimejifunza na ninaahidi kuwa kijana mwema katika siku za usoni. Nisaidie hakimu.
Mahakama hii baada ya kusikiliza ushahidi upande wa Jamhuri pamoja na ushahidi wa utetezi imejiridhisha kuwa mshtakiwa Nassoro Kobisi Kikala alimaarufu Cholo ndiye aliyesababisha kifo cha marehemu.
Toba! Tumepoteza mtoto.
Dada basi.
Mtoe yule mama nje.
Mheshimiwa atajikaza, mheshimiwa atajikaza.
Dada, nyamaza tusikilize kwanza.
Swala kubwa ambalo mahakama imelazimika kulitafakari ni iwapo mazingira ya tukio hili inaonyesha uwepo wa nia ya mauaji kama inavyotakiwa chini ya kifungu cha 200 cha sheria ya kanuni ya adhabu. Mahakama imepitia ushahidi wote uliowasilishwa mbele yake na kubaini kuwa kabla ya tukio hilo kulikuwepo na mazingira ya uchokozi mkubwa yaliyopelekea mshtakiwa kupoteza uwezo wa kujizuia kwa muda mfupi na kutenda kitendo kilichosababisha kifo hicho. Kwa mujibu wa kifungu cha 202 cha sheria ya kanuni ya adhabu, pale ambapo mtu anatenda kitendo cha kuua akiwa amechokozwa kiasi cha kupoteza uwezo wa kawaida wa kujitawala, kosa hilo hupungua kutoka kwenye kuua na kwenda kuua bila kukusudia. Mahakama hii imeongozwa pia na uamuzi wa shauri la Jamhuri dhidi ya Dufi, ambapo uchokozi ulielezwa kuwa ni kitendo kinachosababisha mtu kupoteza uwezo wa kujizuia ghafla na kutenda kwa hasira kali kabla hajapata muda wa kutulia. Ni kweli kuwa kosa hili lina adhabu inayoweza kufikia kifungo cha maisha kutokana na kupotea kwa uhai wa marehemu. Hata hivyo, mahakama ina wajibu wa kuhakikisha adhabu inayotolewa inakuwa ya haki kulingana na mazingira halisi ya tukio husika.
Kutokana na sababu hizo, mahakama hii inamtia hatiani mshtakiwa kwa kosa la kuua bila kukusudia chini ya kifungu cha 195 cha sheria ya kanuni ya adhabu. Na kwa mamlaka niliyopewa kisheria, mahakama hii inakuhukumu kifungo cha miaka 5 jela.
Mama! Mwanangu.
Pamoja na faini ya shilingi milioni 1.
Nia na moyo vyote vimekubali, hili pigo ni giza na radi. Nia na moyo vyote vimekubali.
Endapo utashindwa kulipa faini hiyo, utatumikia kifungo cha ziada cha miezi 12. Hiyo ndiyo hukumu ya mahakama.
Mtukufu jaji, mbona hukumu yenyewe ndogo kiasi hicho eh? Hapa kuna hujuma imetembea hapa.
Wewe unaongea nini wewe? Unaongea nini wewe?
Hapa kuna mkono umepotea.
Hakuna mikono ya kunishika, hakuna mwanga wa kuona. Ninazama, nalia, lakini hata mwangwi wangu nanigeuka. Matumaini ndicho kitu cha mwisho nilishika, sasa yamepotea gizani. Matumaini ndicho kitu cha mwisho nilishika, sasa yamepotea gizani. Ninaanguka, ninaanguka, hakuna mikono ya kunishika, hakuna mwanga wa kuona. Ninazama, nalia, lakini hata mwangwi wangu nanigeuka. Njia ya kupita siwezi kuiona, kama kuna kesho si yangu. Ninaanguka, ninaanguka, hakuna mikono ya kunishika, hakuna mwanga wa kuona. Ninazama, nalia, lakini hata mwangwi wangu nanigeuka.
Ndio chukua nataka. Aya, acha tukuta sasa.
Njooni jamani, vichwa vyetu hivi hapa, njooni mtukate vichwa, maana ndio mtafurahi. Sasa mnatuchukia. Njooni mtukate vichwa sasa.
Ndio maana wameganda hapo kibarazani kwao, wanachamba moja kwa moja.
Hapo wanasubiri mtu ajichanganye tu kuwachokoza.
Ona, chumba hiki kimekuwa kama pango Cholo.
Yaani hii leo wewe kumlilia Cholo wakati mimi najua siku zote unamchukia Nunda yule.
Leo chuki yangu imefunga break.
Makubwa.
Hebu msubiri. Hebu ngoja kwanza nimpigie simu baba nimhadithie yote haya.
Nimepoteza kaka wazi.
Mashavu.